Kwa nini baadaye huwa mnapoteza consistency mbeleni huko nyuma?
Ni bahati mbaya sana rekodi huwa zinatunzwa hivyo tu basi, sio zaidi ya hapo. Yaani utatunza hivyo tu, lakini matukio yanayoambatana na hizo rekodi huwa mara nyingi watu hawataki kuzungumzia. Mara nyingi sana sisi rekodi zetu tunapokaribia ubingwa kuna vitu vinatokea ambavyo vinatuharibia. Hamkumbuki sijui. Kuna msimu tunafukuzana na Simba kwenye ubingwa. Ligi bado mechi tatu mbele. Simba anaongoza ligi, ametuzidi pointi 4, lakini ana mchezo mmoja mkononi, kacheza mchezo mmoja zaidi. Sisi tunacheza mchezo wetu na Mtibwa. Mtibwa tumepata penalti, wametoka uwanjani. Wametoka uwanjani. Kanuni za ligi zinasema timu ikitoka uwanjani inashushwa daraja na matokeo yake yote yanafutwa. Simba aliwafunga Mtibwa nje ndani. Maana yake kama angechukuliwa zile pointi 6 za Mtibwa angeanguka pointi 6. Kumbuka ametuzidi pointi 4. Toa 6 inakuwa ngapi? Sisi mchezo wa kwanza Mtibwa alitufunga, wa pili ndo amekimbia. Kwa hiyo tulikuwa hatuna pointi za kupoteza. Kamati ikakaa ikaundwa kamati ya kiandamizi ikaamuliwa mechi irudiwe. Hakuna sheria hizo Tanzania, sio nje. Tanzania kwenye sheria zinasema timu ikitoka uwanjani inashushwa daraja. Mtibwa hakushushwa. Kwa sababu gani? Kama angeshushwa Simba alikuwa anakwenda kupoteza ubingwa dakika za mwisho, kwa sababu bado mechi mbili mbele ligi ishe. Ilikuwa haiwezekani. Watu wakakaa wakatengeneza mambo yao. Msimu mwingine sisi tunacheza ligi, tunafukuzana na Yanga ubingwa. Tumekwenda Mbeya, tumecheza na Mbeya City, baada ya mechi tumeshinda, tumenyang'anya point 3 kwamba Erasto yenyewe na kadi tatu za njano. Erasto. Wale Mbeya City wenyewe wakata rufaa, hakuna aliyekuwa anajua. Wamekupuka tu kwa waandamizi wakasema. Katika kanuni hiyo hiyo Simba alicheza Ajibu na kadi tatu za njano. Wakasema kuna kanuni imetengenezwa, imerekebishwa kwa sababu ya nini? Kwamba watu wanachagua mechi. Lakini hiyo kanuni haijaitumika tena zaidi ya ile mechi ya Ajibu. Haijaitumika tena. Umeona ilivyokuwa? Wakati huo tena msimu wa mbele yake kidogo kwenye mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Unakumbuka Lufunga alisababisha nini Simba? Alikuwa na kadi ya njano, alikuwa na kadi nyekundu kwenye mechi ya Coastal Union na robo finali. Kanuni zinasema mchezaji lazima atumikie ile kadi kwa mechi inayofuata. Wakacheza na Polisi hapa, Lufunga yuko benchi, anatakiwa wachukuliwe point, haikuchukuliwa. Kwa hiyo kanuni zile hazikutumika. Ninachozungumza hapa sio na laumu timu, yani kinachotukwamisha sisi. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwa vinakuwepo na nyinyi mnavijua, nyinyi wote mmeripoti, lakini hizo huwa mzitunzi, mtatunza tu kwamba Azam jambo lao likutimia. Kwa sababu hiyo tuna makosa yetu kweli tunayafanya. Kwa mfano kama msimu huu timu yetu ilikufa katikati wakati tulikuwa na mwendo mzuri, hayo ni makosa yetu. Lakini kuna makosa mengine yanakuwa sio ya kwetu ambayo hatuwezi kuyarekebisha. Hatuwezi kuyarekebisha. Mechi kama hii ya leo, msimu uliopita nimesema hapa, tumetoka 2-2. Hata msimu uliopita mechi ilikuwa 2-2 hivi. Tumekwenda sisi tumeshambulia, wao wakamkata Kifagwila kwenye penalty, refa kaacha. Imekuja huku kwetu sisi mpira umetoka, wamefunga mpira.